Imeziagiza halmashauri za majiji na wilaya nchini kuacha kulalamikia ufinyu wa bajeti za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, badala yake zijikite katika ukusanyaji wa mapato ili ziweze kutekeleza kwa ufanisi miradi hiyo.
Agizo hilo limetolewa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akiweka jiwe la msingi katika machinjio ya kisasa ya mifugo yaliyopo kata ya Nyakato jijini Mwanza.
Sitembeze bakuli. Tumetembeza bakuli awamu ya kwanza kujenga miundombinu. Awamu ya pili tuingie mikataba na mabenki, tuingie mikataba na mashirika. Mambo ya kusema baba nigaie, mama nigaie yaishe.
Na tunategemea ujenzi kukamilika tarehe 5 mwezi wa 12 2016. Gharama za ujenzi tajwa ni 980 milioni 898 na elfu tisa. Mpaka sasa mkandarasi amekwishalipwa 296 milioni laki tisa sitini na mbili elfu mia tano na sitini na mbili.
Akizungumza wakati wa tukio hilo, mbunge wa Nyamagana Stanislaus Mabula ameibua tatizo la uhaba wa maji jijini Mwanza, ambapo amedai kuwa kiwango cha maji lita milioni 85 kinachopatikana kwa sasa hakijitoshelezi mahitaji ya wakazi.
Mpaka sasa tunao mradi mkubwa zaidi ya shilingi bilioni 100 za Kitanzania, lakini mradi huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, utakuwa na uwezo wa kutupa lita zisizozidi milioni 20 kwa siku, na mahitaji yetu ni zaidi ya lita milioni 75.
Pamoja na kwamba maji haya lita 85 milioni kwa siku zinazalishwa, maji haya hayafiki kwenye maeneo ya minuo. Na sasa hivi MAUWASA kwa utaratibu ambao wanaruhusiwa hata kukopa fedha benki, wameanzisha miradi 10 inayopeleka maeneo yale ambayo maji hayafiki.
Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi jengo la halmashauri ya manispaa ya Ilemela jijini Mwanza pamoja na kukabidhi madawati yaliyotolewa na ofisi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuna uhaba wa vyumba vya ofisi ambapo hadi sasa zipo idara 6 ambazo ni idara ya maji, kilimo, umwagiliaji na ushirika, maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, afya, usafishaji na mazingira, mifugo na uvuvi.
Kodi za madukani, sidhani kama mnakusanya maduka yote, na inawezekana kabisa maduka mengine ni yenu, na kwa hiyo mnajikinga kulipa kodi.
Makamu wa Rais amekamilisha ziara yake ya siku 4 mkoani Mwanza baada ya kutembelea wilaya ya Ukerewe, Magu, Misungwi, Kwimba pamoja na Sengerema ambako amezindua miradi mbalimbali ya maendeleo.